Hii ni Radio Free Africa. Hii ni Radio Free Africa, msikilizaji, ni mara nyingine tena tunakutana hapa kwenye kipindi hiki cha Usiku wa Mahaba. Leo nakuletea mada inayosema mpenzi anayefanya usiyoyapenda. Mpenzi anayefanya usiyoyapenda umfanyeje? Asante sana msikilizaji kwa kuchagua Radio Free Africa na kusikiza redio hii tukufu. Na mada hii nimekuletea kutokana na mambo mbalimbali ambayo nakutana nayo kutoka kona mbalimbali za kimahusiano. Ukweli ni kwamba jambo la msingi ambalo unapaswa kulifahamu katika maisha yako ni kwamba pale mtu anapokuambia anakupenda au wewe unapomwambia mtu kwamba unampenda, unamwahidi kwamba kwa uwezo wangu wote, kwa kila hali na mali, nitajitahidi kuhakikisha kwamba ninachangia sehemu kubwa ya furaha yako, ya mafanikio yako, ya amani yako. Na ndio maana Biblia inasema kwa mwanaume au mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe au na mumewe, na hao watu wawili watakuwa mwili mmoja. Yani ataachana na wazazi wake waliomleta duniani, wakamlea na kila kitu, akaambatana na huyu mwanaume au huyu mwanamke. Kwa maneno mengine kwamba wazazi kipindi chote hicho wamekuwa ndio wachangiaji wakubwa wa furaha yake, wa amani yake, wa mafanikio yake na usalama wake kwa ujumla. Sasa ameachana na wazazi wake, amekuja kwako, kwa ni wajibu wako wewe. Kwa hiyo unapomwahidi mtu mambo kama hayo, anatarajia kuona kwamba unatimiza ahadi hiyo. Kwa hiyo kama mwanadamu, kila mmoja ana madhaifu yake, na madhaifu hayo of course yanakosesha raha. Upende usipende, kila mmoja ana makosa yake na madhaifu yake. Sasa ni jinsi gani wewe unaweza kumsaidia mpenzi wako akaacha yale ambayo yanakosesha raha? Hiyo ndiyo kazi ya kipindi cha Usiku wa Mahaba, kukusaidia kuelewa ili uweze kufahamu kwamba una wajibu mkubwa kwa mtu ambaye ulimtangazia kwamba unampenda. Mpenzi anayefanya yale usiyoyapenda. Iwapo unamwambia kwamba hili silipendi, lakini yeye analifanya, ni kwamba ameshindwa kutimiza ahadi yake ya kuchangia, ya kuhakikisha anachangia furaha yako kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi kwa watu wawili ambao wanapendana, lazima wafahamu kwamba kuna deni la kupendana, na Biblia inazungumzia hivyo hivyo, msiwiwe na mtu jambo lolote isipokuwa deni la kupendana. Kwenye kitabu cha Warumi sikumbuki ni sura ya ngapi, lakini kama sikosei inaweza kuwa sura ya 12. Anasema msiwiwe na jambo lolote isipokuwa kupendana. Sasa unapofanya kitu ambacho mwenzio hakipendi, unamwambia sikupendi kama unavyotarajia kupendwa. Hebu sikiliza kesi hii kutoka kwa mwanaume. Anasema hivi, dokta, nina mke ninayempenda sana, lakini nikimpigia simu anapokea kwa muda anaotaka yeye, yaani hapokee kwa wakati mwafaka. Limemkosesha raha, ni jambo dogo. Sawa, ni mwanaume. Anasema na mke wangu nampenda, lakini yeye hawezi akapokea simu kwa wakati. Hili limemkosesha raha. Anashangaa inakuwaje mtu ambaye anasema ananipenda anashindwa kuwa makini na simu yake. Kwa hiyo msikilizaji, kama wewe uko kwenye kosa kama hilo, kwamba unapomwambia mtu unampenda, utahakikisha utakuwa na bidii usifanye kitu ambacho kitamhuzunisha. Iwe ni usafi, iwe ni kupiga mswaki, iwe ni kwenye tendo la ndoa, iwe ni kumpatia mahitaji yake, iwe ni kumuongelesha vizuri, kuwa na muda wa kuongea naye, kutoa mazungumzo yanayonogesha. Hayo yote lazima yafanyike kwa bidii. Sasa usipokuwa na bidii katika kupenda, utabweteka. Si ananipenda, si amenioa, si nimemuoa. Hufanyi bidii ya kuhakikisha kwamba unachangia kwa sehemu kubwa furaha yake, kama utakavyoona kwenye maswali ambayo nitayajibu hapo mbeleni katika kipindi hiki hiki cha leo. Utaweza kuona jinsi gani mioyo ya watu wengi inahangaika kutafuta furaha na mtu ambaye mwanzoni alimwambia anampenda, tena sema nampenda sana, akaacha wanaume wote akamchagua huyu mwanaume, akaacha wanawake wote akaamua kuoa na huyu mwanamke huyu. Kwa nini hali hizo zinajitokeza? Kwa hiyo mtu ambaye anakupenda atakufanya bidii kuhakikisha unafurahi.
Mtu ambaye hakupendi ni kama adui, anafurahia unapoumia. Kwa hiyo anapokuhuzunisha, anapokukosesha raha, anakudhoofisha ili akutawale. Narudia statement ile. Pale ambapo mtu ambaye amesema anakupenda alafu anafanya mambo ambayo wewe huyapendi, anakudhoofisha ili akutawale, ufanye kila kitu ambacho yeye anakitaka, kiwe kinakuumiza au hakikuumizi, yeye haangalii, kwa sababu amekuwa kama adui. Nikuulize msikilizaji unanisikiliza usiku wa leo, na wewe ambaye unanisikiliza kwenye YouTube, je, mumeo ni kama adui kwako? Je, mkeo ni kama adui kwako? Naomba tuendelee na mada. Inakuwaje basi mtu anashindwa kufanya yale ambayo mwenzie anayapenda? Inakuwaje mtu ambaye anasema anakupenda lakini anashindwa kufanya yale ambayo unayapenda? Naomba nisikilize. Wanadamu tumeumbwa na hali ya ubinafsi. Kila mtu anajipenda mwenyewe kwanza. Sawa, kuna ile hali ya kujipenda mwenyewe, ukiumwa unataka upate dawa, kuna hiyo hali ipo. Lakini ni muhimu sana pale unapoingia kwenye mahusiano na mtu mwingine tofauti na wewe, ufahamu kwamba pamoja na hilo la kujipenda wewe mwenyewe, unapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, Biblia inasema kwamba mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako wewe mwenyewe. Anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa maneno mengine, lazima umsaidie huyu mtu aone kwamba yale unayoyapenda wewe na yeye ayapende yale yale. Unaweza kuona jinsi gani utamsaidia mke wako au mumeo aone kwamba yale unayopenda wewe ufanyiwe na yeye ayapende kukufanyia wewe, kwa sababu na wewe unamfanyia yale anayoyapenda. Wazungu wanasema love is a two-way traffic. Maana yake nini? Ni kwamba mapenzi yana njia mbili zinazoenda upande mmoja. Sawa, mimi napeleka hivi na wewe unaleta hivi. Kwa hiyo mimi natoa na wewe unatoa. Hasa pale ambapo mmoja tu ndo anayetoa, mmoja tu ndo anayehangaika. Oh, nampigia simu tu mimi ndo wa kwanza kumpigia, mpaka mimi ndo nianze kumtafuta, sijui nini, mimi ndo nampa zawadi. Dada mmoja naongea naye jana, sawa, ngoja mpe story kwa itakusaidia kidogo kuongezea utamu kwenye hii mada. Sawa, dada naongea naye, anafanya kazi na mwanaume anafanya kazi, lakini mwanaume ana mshahara mkubwa kuliko mwanamke. Lakini mwanamke ndo amekuwa kumpa zawadi tu mwanaume, mwanamke tu ndio kumpa zawadi, mwanaume hajawahi kumpa zawadi mwanamke hata mara moja. Lakini mwanaume huyu luku kiisha atanunua, sijui hamna mboga nyumbani atanunua, lakini hajawahi kumpa zawadi. Lakini mwanamke anatafuta zawadi special. Kwani pale ambapo umeingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, huyu mtu ni wa kipekee kuliko mwanaume mwingine yeyote yule. Huyu mtu ni wa kipekee kuliko mwanaume yeyote yule. Kwa hiyo lazima uonyeshe upekee wake kwa kumtafutia zawadi, kwamba ulikuwa unamfikiria yeye zaidi kuliko mwanaume yeyote. Ulikuwa unamfikiria yeye kuliko mwanaume yote. Ndio maana ukanunua ile zawadi, hukuombwa ile zawadi. Unapomnunulia mtu sabuni ni msaada. Sawa, unapomnunulia mtu labda sijui simu, sawa, huo ni msaada. Sawa, sawa, ni msaada. Unamnunulia, amekwambia nina simu, simu yangu imeharibika, unamnunulia simu mpya. Amekwambia nimeishiwa sabuni, umemnunulia sabuni. Hiyo sio zawadi, huo ni msaada. Zawadi ni kwamba huyu mtu hajakuomba au hajaharibikiwa kitu. Sawa, unaona kweli nani simu yake imeharibika, sawa, unajitoa wewe mwenyewe bila kuomba, usisubiri kuombwa. Sio kwa sababu simu yake ile ya touch imeharibika, amenunua simu ya button, ukasema simu si anayo, lakini unajua kabisa kwamba anatamani awe na simu kama ile iliyoharibika ambayo inaweza karusha picha. Sawa, kwa hiyo wewe mwenyewe unafanya kitu bila kuombwa. Nakutana na kesi nyingi za watu ambao wanasema, oh, mimi ndio wa kwanza, mpaka mimi nimwanzishie, sijui nini na nini. Hiyo inaonyesha jinsi gani huyu mtu hakuoni wewe ni wa kipekee. Kwa hiyo mtu anayefanya mambo ambayo wewe huyapendi anakuambia wazi kabisa kwamba sikupendi. Ndio maana Bwana Yesu akasema hivi, akawaambia wanafunzi wake kitabu cha Luka, sikumbuki ni sura ya ngapi, kama sikosei sura ya 10, sikumbuki vizuri. Anasema hivi, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyafanyi yale ambayo ninawaambia?
Sasa kwa nini mnaniita Bwana, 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 lakini hamyafanyi yale ambayo nawaambia? Kwa hiyo mtu anapokuambia anakupenda, lazima afanye yale ambayo wewe yanakuletea raha. Anaposhindwa, unamwambia aonyeshe jitihada ya kuyafanya yale ambayo umemwambia. Sasa shida iliyopo ni kwamba unamwambia mtu, bwana, sipendi ushindwe kupokea simu kwa wakati. Sifurahi unaponinyima ngoma ya wakubwa. Sifurahi tunapokaa miezi mitatu hatujaenda outing. Sifurahi kwamba hunikumbatii kama ulivyokuwa unanikumbatia zamani. Huniiti baby, honey kama ulivyokuwa unaniambia zamani. Sifurahi. Unamwambia hivi vitu, lakini huyu mtu hafanyi jitihada za makusudi kukumbuka na kufanya hayo. Kweli anakupenda. Sasa dawa yake iko wapi? Dawa yake ikoje? Mtu ambaye anafanya ambao hayapendi. Naomba unisikilize. Kama nimezungumza hayo yote kukuambia kwamba ni jinsi gani mpenzi uliye naye anao wajibu mkubwa wa kufanya unaoyapenda, na wewe vile vile unao wajibu mkubwa wa kufanya ambayo mwenzio anayapenda. Sasa inakuwaje pale unashindwa kufanya ambayo mwenzio anayapenda? Inakuwaje mpenzi wako anashindwa kufanya yale ambayo unayapenda? Sasa ufanyeje? Naomba unisikilize. La kwanza ambalo unapaswa ulizingatie kwamba huyu mtu anayo sababu ambayo huijui kwa nini anashindwa kufanya yale ambayo unajua kwamba wewe umeshamwambia na anajua kwamba wewe unayapenda hayo mambo yafanye. Lazima ujue kwamba huyu mtu anayo sababu. Kwa hiyo la kwanza, anza kuangalia sababu ni nini. Hilo swali lazima ujiulize. Sawa, sababu ni nini? Naomba nisikilize, nitakuelewesha, sawa? Kwa sababu gani? Mtu mwenye akili yake timamu ambaye alisema anakupenda sana na kweli anaonekana kwa kiasi fulani, ukitaka kumwacha anakataa, ukitaka kuondoka anakataa. Kwa nini sasa anashindwa kufanya hiki ambacho kinakusababisha wewe utake kuondoka? Naomba sikiliza. Kwa nini yeye anaendelea kufanya hiki kitu ambacho kinakusababisha wewe utake kuondoka? Ni hivi. Utakapojiuliza na kusema kwamba huyu mtu ana sababu, la kwanza ambalo unapaswa uangalie, je, mimi mwenyewe kweli ninajitahidi sana kufanya anayoyapenda yeye? Kwa sababu lazima huyu mtu anapoona kwamba unafanya yale anayoyapenda yeye, unabidii kufanya anayoyapenda yeye, sawa, atajisikia vibaya yeye kukuumiza wewe. Naomba nisikilize kabla huja switch on. Sawa? Ukiwa unafanya wewe jitihada ya kumuonyesha mapenzi katika kona mbali mbali, jitihada mbali mbali, unamtia huyu mtu deni. Biblia inasema hivi. Anasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula ale. Unampalia makaa kichwani mwake. Sawa? Anasema adui akiwa na njaa mpe chakula ale, akiwa na kiu mpe maji anywe. Anasema unampalia makaa kichwani mwake. Kwa maneno mengine kwamba kwenye akili yake unampa maswali, hivi kwa nini mimi namfanyia huyu mtu mabaya wakati ananifanyia mema? Biblia inazungumza kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 21 kwamba ushindeni uovu kwa uwema. Naomba nisikilize, nakuja. Kabla hujakata tamaa kusema nimejaribisha sana, sijui nini, kabla hujaondoka, sawa? Kama nimejaribisha sana, nimejitahidi kila kitu, kabla hujaondoka, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Mimi ni mwanadamu kama wewe, sawa? Mimi ni mwanadamu kama wewe, na mwanadamu huyu uliye naye kwenye mahusiano ya kimapenzi ni mwanadamu kama wewe vile vile, sawa? Kwa hiyo pale ambapo unajitahidi kufanya yote ambayo unaona kwamba ni sawa, unaoyajua kwamba ni mema yote. Kuna watu wengine wananiambia na wanauliza, mume wangu ananisaliti sana, mume wangu ananisaliti sana. Namuuliza swali, unao uhakika kwamba unayajua mapenzi ya kitandani? Anasema najua, najua, najua. Ukimuuliza maswali unakuta kuna mambo mengi ambayo hayajui. Kwa hiyo basi, kwa maneno mengine, napenda nizungumze hiki, sawa? Unaposema kwamba nimejitahidi kufanyia kila kitu, sawa, nimejitahidi kufanya kila kitu, lakini mume wangu habadiliki. Sasa anza taratibu, kwa sababu hujui kwa nini amebadilika, na umejitahidi sana kufanya kila kitu ambacho unakijua. Hatua ya kwanza ambayo unapaswa uifanye, naomba unisikilize, napenda nirudie statement kwa sababu nataka nikupe kazi ya kufanya, sawa?
Sawa, iwapo moyoni mwako unaona kwamba umefanya kila kitu kizuri cha kusababisha huyu mtu akupende, akubali kufanya unayoyapenda, umefanya kila kitu, naomba usikilize na yafuatayo. Naomba usikilize yafuatayo. Kwanza, Biblia inasema hivi: Mungu huwapa neema wanyenyekevu, bali hupingana na wenye kiburi. Mtu ambaye anajifanya kwamba anajua kila kitu, kwa sehemu fulani ana mbegu fulani ya kiburi. Kwa hiyo kuna mahali fulani yes, ni kweli umefanya kila kitu, lakini huenda kuna kimoja ambacho hukijui. Lazima ukubali wewe sio Mungu. Na wewe sio Mungu. Lazima ukubali huenda kuna mahali ninapokosea. Kaka mmoja hapa hapa RFA amesema, "Dokta, nilikuwa namtesa mke wangu lakini sijui, lakini kwa maneno uliyosema kwenye kipindi hiki nilikuwa nimepanga kabisa kumwacha mke wangu." Anasema nilikuwa nimepanga kabisa, lakini nimeamua kumpenda mke wangu. Anasema nilikuwa sijui kama ninamtesa mke wangu. Hapa hapa RFA. Anasema nilikuwa sijui kwamba namtesa mke wangu, lakini dokta, nimejua sasa. Sasa ni kuna dada mmoja kutoka Uarabuni vile vile ambaye ameniona kwenye YouTube. Sawa? Anasemaje? Anasema, dokta, yale unayosema kwamba mimi natoa stori za kweli, sio za paka na panya, ni za kweli. Kwa maana nimefanyia kazi unayoyafanya, nimeona mabadiliko kwenye ndoa yangu. Ni dada anajua Kiswahili, yuko Uarabuni, namba zao zinaishia na 99. Anasema dokta, yale unayosema kwamba mambo unayosema sio ya paka na sio stori za paka na panya, ni ya kweli. Anasema nimeona ukweli wa mambo unayoyasema. Japokuwa sijaagizia video zako za jinsi ya kumwandaa mwanaume, lakini nimeona mabadiliko. Kwa hiyo napenda kuambia hivi, kuna sehemu ambao unaweza kusababisha mabadiliko lakini hujui ni wapi. Kwa hiyo hatua ya kwanza, anza kumwangalia mpenzi wako upya. Yule ambaye anafanya ambaye wewe huyapendi, anza kumwangalia mpenzi wako upya. Usitegemee mabadiliko ya ghafla. Sawa. Kuna message moja nitaijibu. Anasema mume wangu anaishiwa nguvu ghafla. Okay. Anasema usitegemee mabadiliko ya ghafla. Anza, endelea na yale mazuri uliokuwa unamfanyia, lakini anza kuwa muulizaji mzuri wa maswali. Pole pole ataanza kufunguka. Pole pole ataanza kufunguka. Amekuja dada mmoja ofisini kwangu wiki hii, sawa. Dada amekuja ofisini kwangu kama mara nne. Amekuja ofisini kwangu kama mara nne. Sawa. Akana namshauri hivi, namshauri na hivi, namshauri hivi. Sasa mara moja amekuja na mume wake. Mara moja amekuja na mume wake. Nikaongea nao, nikaonyesha madhaifu yaliyoko pande zote mbili. Nikaongea nao miezi mitatu iliyopita. Kaja ofisini wiki hii. Ananiambia, dokta, mume wangu amebadilika, amekuwa mpya. Anasema amekuwa mpya, tena amekuwa mtu wa Mungu. Anasema siku hizi kwenye maombi anaweza kutuhubiria, yani kabla ya kufanya sala kwenda kulala, anatuhubiria karibu saa, anahubiri karibu saa nzima. Nikasema unaona? Kwa hiyo yale nakwambia amekuja huyu dada mara nne, lakini mara moja tu amekuja na mume wake. Mara moja tu amekuja na mume wake. Mara moja tu. Lakini mume wake amebadilika, anashangaa. Anashangaa. Mwanaume aliyekuwa hajui kubembeleza ameanza kujua kujifunza kubembeleza. Mwanaume ambaye alikuwa anakataa kwamba bwana, mimi sijazoea kumtoa mke wangu outing, sijui. Sawa, sawa, ni ndoa ya miaka 9. Lakini sasa hivi amebadilika kila kitu laini. Unaweza kuona jinsi gani kwamba usitegemee mabadiliko ya ghafla, lakini ukiwa na nyenzo, ufahamu nishike wapi, nisukume wapi, nilambe wapi, mambo yatabadilika. Lakini cha msingi ni kwamba huyu mtu unampenda na bado hujabadilika. Kwa sababu gani? Lazima umpe huyu mtu sababu ya kuona kwamba kubadilika kwake ni kwa faida yake yeye mwenyewe, sio faida yako wewe. Pale ambapo anaona kwamba akibadilika wewe ndio utafaidika zaidi, bila kumuelewesha, ataona unataka kumtawala, atapingana na wewe. Atapingana na wewe. Kwa hiyo ni jambo la msingi utumie hekima ya kusubiri. Hilo la kwanza. La pili, angalia mdomo wako usije kukuponza. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mithali 18, sijui mstari wa ngapi? Sijui Mithali 21 mstari wa 18 au 18:21, sikumbuki vizuri. Inasema mdomo una nguvu ya kuua au kuponya. Mdomo una nguvu ya kuua au kuponya. Angalia jinsi gani unaongelea mambo ambayo yanakosesha raha, mambo ambayo huyapendi. Unaweza ukaongea mwenzio akaona unataka kumtawala. Jitahidi sana. Hilo ni la msingi kuliangalia. La mwisho ambalo litakusaidia kumsaidia mpenzi wako afanye yale ambayo unayafanya, msifie.
Kwenye yale ambayo unaona anayafanya na unayapenda, mshukuru. Sawa, unaona jambo dogo tu, sawa, amefanya usafi vizuri, msifie mume, mke wangu unajali, au mume wangu kitu vile, anza kumsifia kwa yale mara ya kwanza, kwa sababu hajazoea hali kama hiyo, ataona unaigiza. Sawa, ataona unaigiza. Kwa hiyo anaweza asionyeshe kufurahishwa na vitu unavyofanya, lakini baada ya muda yatamwingia, atabadilika. Ndio maana nimekwambia mwanzoni, usiwe na haraka abadilike, msifie. Sawa, msifie, mshukuru sana. Hata waambie ndugu zake, kama ni baba mkwe au mama mkwe, nashukuru kwa kunipatia mume mzuri, anajitahidi sana, ananijali. Na wapigie ndugu zake, waambie, watamwambia mke wako anakusifia kweli, watamwambia. Hiyo ndio dawa, ina nguvu ambayo hujui ukubwa wake ukoje. La mwisho, kwenye tendo la ndoa pana nguvu ya kichawi. Sawa. Kama mwanamke ambaye alikuwa hataki hela yake itumike, ana kazi, ni mwalimu, mume wake ni mfanyabiashara. Mara ya kwanza mwanaume anamfikisha kileleni na kurusha maji mazito ya raha, anachanganyikiwa, miguu inatetemeka, meno yanatetemeka, anaenda anakopa milioni 6 benki, anamuongezea mtaji mume wake. Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Kama mwanaume ambaye hajawahi kumpa password ya kadi ya benki ya ATM, anampa mke wake password kwa mara ya kwanza kwa sababu ya tendo la ndoa limekuwa tamu kuliko. Kama mwanaume alikuwa ana mpango wa kumuoa msichana, sawa, baada ya kupata elimu mpya ya kumwandaa mwanaume ana maeneo 12 katika mwili wake, jinsi ya kuyachezea maeneo yale, mwanaume huyu anasema siwezi kumwachia utamu huu mwanamke mwingine. Mwanaume mwingine anapeleka barua ya posa na anaanza kutoa mahari. Sio kitu kidogo. Nimekutana na kesi nyingi, siwezi kusimulia zote. Tendo la ndoa lina nguvu sana, jitahidi kuongezea utamu kwenye eneo hilo. Nitazungumzia mengine kwenye maswali yanayokuja, lakini ni eneo ambalo lina nguvu isiyo ya kawaida, kwa sababu tafiti zinaonyesha tendo la ndoa likienda vizuri linachangia kati ya asilimia 15 hadi 20 ya ubora wa ndoa nzima. Lakini tendo la ndoa likienda vibaya linachangia kati ya asilimia 80 hadi 85 ya migogoro katika ndoa hiyo. Ni jambo la msingi walipe kipaumbele eneo la tendo la ndoa kwa kiwango kikubwa sana. Hii ni Metro FM, nimeshatumia dakika 22. Ningependa tuingie kwenye ngwe ya maswali. In case unafungulia redio hii kwa mara ya kwanza, redio ni Free Africa na tunaingia kwenye ngwe ya maswali, najibu maswali ya kipindi cha wiki iliyopita. Kwa hiyo naomba unisikilize kabla hujatuma swali lako, sawa? Katika majibu ambayo nitakuwa nayatoa, huenda wewe utapata jibu lako vile vile. Sawa? Kwa hiyo usitume swali lako mpaka nitakapokuwa nimemaliza kipindi, utatuma swali lako. In case utapenda kuongea na mimi kesho, napenda nikupe namba yangu ya simu, kwa sababu kipindi kinarushwa usiku saa 5 za usiku, unaweza ukasinzia. Naomba nikupe namba yangu ya simu ili unipigie kesho. Na tafadhali sana unapotuma swali lako, ningependa kufahamu kwamba wewe ni mwanamke, una umri gani, na uhusiano wako ni miaka mingapi. Kwa hiyo kama ni mwanamke sema ni mwanamke, kama ni mwanaume ni mwanaume, uhusiano wako na muda gani, na wewe mwenyewe una umri gani. Itasaidia kuelewa mazingira ya matatizo yako. Kama utakavyoweza kuona kwamba maswali haya sikuyaandaa, majibu yake ninajibu kutoka kichwani. Kwa wale ambao wananiona kwenye YouTube na karatasi tu hapa, nasoma swali, kisha naweza kusoma swali, karatasi naweka pembeni. Kwa hiyo ni jambo ambalo, kwa hiyo namba yangu ya simu ni hii ifuatayo. Iseme kama Dr. wa Radio Free Africa au Dr. Mwaipopo wa mapenzi, utajua ni dokta ni nani huyu. Hii namba ni ya nani? Namba ni 0754 03 99 94. Nitarudia 0754 03 99 94. Nitarudia mara ya mwisho, msikilizaji wa Radio Free Africa. Kwa wale ambao watu kwenye YouTube nitakuwa nimewaandikia pale chini, wataweza kuisoma wao wenyewe. Namba ni 0754 03 99 94.